Leo tunaendelea na sehemu yetu nyingine ya tatu ya waliokusudiwa. Waliokusudiwa sehemu ya tatu. Kila nilipokuwa natamani kwenda tu tunajifunza kitu kingine, Mungu amekuwa akinifundisha kitu kingine zaidi. Watu ambao Mungu anawatarget, lakini pia na adui nao anawatarget. Na katika kipengele cha leo, ubaya ni mbegu na wema ni mbegu. Chochote unachokifanya leo ni mbegu unapanda, na chochote kinachotokea kwenye maisha yako sasa hivi ni matokeo ya mbegu iliyokuwa haikupandwaga. Ili kuwe na mazao kwenye mbegu yoyote, kuna process. Wakulima watanielewa. Ukipanda mbegu ya mahindi leo, usitegemee utavuna kesho. Wakulima, mahindi yanastawi, yanaanza kutokeza baada ya muda gani? Miezi mingapi? Wiki tatu. Nakula ilule muhindi miezi mitatu. Si ndio? Mitatu hadi minne. Kwa hiyo kama utachukua na mbegu za mahindi ukapanda huu mwezi wa 8, tunategemea mwezi wa 12 utavuna. Na kuwa na mbegu sio guarantee utavuna. Kuna other factors. If other factors will remain constant, kuna uhakika wa kuvuna. Lakini kwa mfano kuna ukame, kuna possibility usivune, si ndio? Kama hujapalilia unaweza usivune. Kama hujamwagia nini dawa, unaweza usivune, ingawa ulipanda mbegu. Jambo lolote ambalo unalifanya kwenye maisha haya ni mbegu unapanda. Na ile mbegu ni swala la muda tu, matokeo yatatokea. Sasa katika kupanda, unaweza ukawa umepanda wewe, lakini wewe usile matokeo. Watoto wako, kizazi chako kikaja kufaidi kitu ambacho wewe umekifanya. Lakini pia kama ni mabaya pia, chochote nataka nikwambie, unachokifanya sasa hivi ni swala la muda, utakuja kulivuna. Mwilini inawezekana usiwe wewe, lakini nataka nikwambie uzao wako utavuna kile ambacho unakifanya sasa hivi. Na sisi yawezekana ni matokeo ya kile ambacho kilifanyika kwetu, kile ambacho wazazi walifanya, yawezekana sisi tunakula hayo matokeo. So haiwezekani ukapanda mahindi uje kuvuna chungwa. Kila mbegu itatoa matokeo ya mbegu husika. Haiwezekani ukapanda mchungwa alafu unakuja kutuambia kwamba unategemea kulima mnanasi. Hata tukifunga na kuomba, mchungwa hauwezi kubadilika. Kwa nini? Mnanasi. So be careful. Usiseme wanangu watajijua wenyewe. Nataka nikwambie, anayeweza kudetermine aina ya maisha watakayoishi watoto wako wa baadaye ni kile unachokifanya wewe sasa hivi. Nifungulie kitabu cha Wagalatia mlango wa 6. Biblia inasema hivi, mlango wa 6 kwanza mstari wa 7. Nisome kwanza mstari wa 7. Wagalatia.
Galatia 6:7. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Biblia inasema usidanganyike, mtu asikudanganye, pastor asikudanganye, mume wako asikudanganye, mke wako asikudanganye. Na mpaka Biblia inasema usidanganyike, maana yake uongo una nguvu ya kuweza kupenya kwenye moyo wa mtu. Uongo ni spirit na uongo una nguvu. Uzushi una nguvu. Biblia inatuonya, Paulo anawaandikia Wagalatia anasema usidanganyike. Train your mind not to be deceived. Train your mind means you need to have the skills to understand. Inatakiwa kuwa na maarifa, knowledge, ufahamu wa kuweza kuijua kweli na kuweza kuutambua nini? Uongo. Uongo unaweza ukaja na picha ya ukweli, lakini nyuma yake ni uongo. Na katika taarifa ambazo zinakimbia kwa haraka, taarifa ya uongo inasambaa kuliko taarifa ya ukweli. Means kama ufahamu wako, akili haujautengeneza kuwa na uwezo wa kutambua hata uongo kwako, ni rahisi ukauamini kuwa ni ukweli. Ukitaka kujua uongo na nguvu, nenda katika Mwanzo, wakati Mungu anawaonya Adam na Hawa, anawaambia miti yote nimewapeni. God was trying to teach them, to give them skills, to give them power, to understand the truth. Anawafundisha kwamba miti yote ni mizuri, lakini mti huu msiuguse. Siku utakapokula hakika mtakufa. It was very simple and easy. Alafu Mungu akaenda. Muongo alipokuja, muongo alipita mule mule alipopita nani? Shetani. Kwani je, ukila nini kitatokea? Kwani je? So Biblia inatuambia sehemu nyingine, utaijua kweli. Utaijua kweli. You will know the truth and the truth will do what? Will set you free. Na kweli ita kuweka huru. Means yeyote ambaye hatembei katika kweli yuko kifungoni. Lakini to know the truth is a process. Kujua kweli is a process. Means it takes time. Means you need to train yourself. You need to train yourself to find the truth. Unatakiwa kujifunza kutafuta kweli. Unatakiwa kujifunza kuitafuta kweli. Unatakiwa kujifunza kuitafuta kweli. Kwa sababu sicho kila unachokisikia kina ukweli. Utasikia mengi, lakini sio yote unayoyasikia yana kweli.
Moja ya ukweli, ukweli unakuweka huru. Chochote ambacho kinakusababisha usiwe huru, huo sio ukweli. Paulo anawaandikia Wagalatia, anawaambia usidanganyike. You need to know the truth. Wala usidanganyike, kwa sababu Mungu hadhihakiwi. Manake Mungu akisema leo hiki, hata akikaa miaka 1000, Mungu alichokisema ni kile kile. Mungu sio kigeugeu. Atakalolisema Mungu ndilo ambalo litatokea. Anasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu. Kumbe kuna kupanda, alafu kuna kuvuna. Swala la kujiuliza, mtu anapanda nini? Ni kwamba Mungu alikuwa anaongelea mazao. Mungu anaposema usidanganyike, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Swala la kujiuliza, Mungu alikuwa anazungumzia nini anaposema mtu anapanda? Kwa hiyo katika maisha yako ya kila siku ukiwa hapa duniani, one of your assignment ni kwamba unafanya nini? Unapanda. Leo unapanda, kesho unapanda, kesho kutwa unapanda. Kila unachokifanya hapa duniani, nataka nikwambie ni mbegu unaweka. Chochote unachomfanyia mtu ni mbegu unapanda. Chochote unachomwazia mtu ni mbegu unapanda. Mdomo wako unapoongea ni mbegu unapanda. Ninachokihubiri kwako leo hii, kwangu mimi ni mbegu ninapanda. Ukimjeruhi mtu ni mbegu umepanda. Ukiiba bwana wa mtu ni mbegu napanda. Ukimdhulumu mtu ni mbegu unapanda. Ukimsemea mtu mazuri mazuri mazuri, moto yupo ana kithethe na mtaniaga, nimepanda. Ukimwazia mtu mema ni mbegu unapanda. Anasema usidanganyike, chochote apandacho. Napenda mstari wa 8. Mstari wa 8 anasemaje? Mstari wa 6 wa 8, yes,
Maana yeye apandaye katika mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Aha, kumbe kuna mapando ya aina mbili. Kuna kupanda katika mwili na kupanda katika roho. Hapa duniani wewe mwanadamu ambaye unapanda, una mbegu mbili unazoweza kupanda. Hey. Kuna kupanda kwa mtu katika mwili. Lakini anasema hivi, ukipanda chochote mwilini kwa mtu, tegemea kuvuna nini? Uharibifu. Na ukipanda chochote katika roho, utavuna katika nini? Katika roho. Sasa ukitaka kujua vizuri, kuna sehemu anaelezea mapando ya mwilini. Kuna sehemu anaelezea chuki, si ndio? Alafu kuna sehemu anaelezea tunda la roho. Nitafutie. Ni mlango huu au chini au juu? Ni Wagalatia ngapi? 5. 5 ngapi? 5:20. 5:20, msomee.
Galatia 5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo.
Nianzie la juu yake kwanza.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Sikiza, matendo ya mwili ni mapando katika mwili ni haya: La kwanza,
uasherati.
Pando la mwilini la kwanza nalitaja uasherati.
Uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Nani katika haya hayupo? Yaani nyosha mkono kama hakuna hata moja ambalo hujawahi kushiriki. Nyosha mkono. Usidanganyike. Chochote apandacho mtu ndicho. Umepanda wivu. Nataka nikwambie, kama sio na wewe watu kukutengenezea fitina ya wivu, watoto wako watavuna nini? Wivu. Juzi kwenye mkesha tulisoma kuhusu Ezekiel. Ezekiel ilikuwa ngapi? Sasa Ezekiel 6:16 tulikuwa tunasema mama alizaliwa katika kukataliwa. Mliona? Ilikuwa Ezekiel 16 eh? Walikuwa kwenye mkesha siku ya kuzaliwa. Biblia inamwandika, Mungu anatoa nabii kwa Ezekiel, anasema mwambie Mkanaani kwamba asili yako ilikuwa ni Moabu na sijui Myebusi sijui na nani. Na katika siku yako ya kuzaliwa ulikataliwa, mbegu ilipandwa kwake ya kukataliwa. Ukija kwenye somo mistari mingine, yeye na yeye alipokuwa akaanza kumchukia na kumkataa mume wake. Alafu haijaishia hapo, watoto wake wa kike walipozaliwa na wenyewe wakawakataa nani? Waume zao na ndugu zao. Mbegu ilipandwa. Nataka nikwambie chochote unachokifanya katika hivi tulivyovisoma, matunda ya mwilini, wivu unaopanda, hasira, fitina unayoipanda, I'm telling you. Na vingine vinatokeaga kabla Mungu hajakuchukua, vinatokeaga kwa watoto wako. Alafu Mungu anataka kukuonyesha kwamba ulipanda. Sasa mahindi uliyoyapanda miaka 30, muda wake wa kuvuna. Hauwezekani ukapanda wivu uje kuvuna upendo. Wewe mwanaume, wewe baba si hodari. Kwa hapa Dodoma wewe kwenda na gari lako Udom kwa sababu una hela, si hodari. Watoto wa watu kwa sababu hawana hela za kujikimu, si hodari kuwahudumia. I'm telling you. Na watoto wako wa kike na wao wenyewe watashangaa tu hawapendi vijana, wanapenda nani? Sio mimi. Wagalatia 6:7 anasema hivi, asije mtu akakudanganya akakwambia hivi havitatokea. Chochote apandacho ndicho. Kiza mwambie, wanaopanda shambani kwako sio lazima wao waje kuvuna. Leo anaenda akapanda Saidi, kwenye kuvuna ukamchukua nani? Mwingine. Kwa hiyo unaweza ukapanda leo wewe, sio lazima uwepo. Watoto wako watakuja kuvuna kitu alichokipanda nani? Marilyn. Endelea kumfanyia fiti na huyo secretary aondolewe hapo ofisini. I'm telling you. Ni swala la muda tu. Watoto wako na wenyewe wanapeleka application za kuomba kazi. Wanafanywa nini? Figisu. Mtoto anakuja anaomba, anasali, sikiliza, baba yako alipanda pando la mwilini la kumtengenezea mtu nini? Fitina, zengwe. Ni kipindi cha mavuno, kuvuna. Asikudanganye mtu, unachokipanda sasa ni swala la muda, utalivuna. Nisomee matunda ya Roho. Wale tunaopanda rohoni sasa. Hapo Tuko wengi eh?
Wale wa rohoni sasa.
Ehe.
Tunda la Roho.
Ehe.
Upendo. Furaha. Amani. Uvumilivu.
Ehe.
Utu wema.
Ehe.
Fadhili, uaminifu, upole, upole kiasi, upole afu kiasi.
Upole kiasi inategemea.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Ujue ngoja nikwambie, kiasi unaona kabisa tumbo linahitaji pleti ngapi? 2. Samo. Lakini wewe uchukue vijiko vingapi? Na wengine wafanye nini? Wapate. Unaona kuna vipande 10 vya nyama, uchukue kipande kimoja. Kuwa na discipline ya maisha, discipline ya kwamba mwili unataka, lakini uweze kulazimisha kusema hakuna kufanya. Mtu anakutukana, mtu anakuonea na una ubavu, alafu umwangalie usikitike tu, unyanyuke uende. Biblia inasema uvumilivu, upole, upendo. Kuvisoma ni rahisi, kupractice upendo, uaminifu. Yaani umalize ibada na una gari lako jipya, ukifika pale parking, naona niko peke yangu, nisiondoke peke yangu. Jamani, anaenda barabarani aingie kwenye gari langu, alafu anakuja mtu ambaye anandala ni mchafu na gari lako ni safi, na umvumilie, usimseme. Una nguo 5, lakini kuna mwenzako kila siku unamuona anavaa nguo moja. Usichukue iliyochakaa, usichukue iliyoichoka. Katika 5 ulizonunua utoe moja na yeye avae. Usidanganyike, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Means unachokipanda kwa kumgaia mwenzako kilicho bora, kuna siku na wewe utakipokea kilicho bora. Mzaituni hauwezi kutoa mchungwa. Kwa hiyo kama unagawaga vitu vilivyochakaa kwa watu, ni swala la muda, watoto wako na wenyewe watagawiwa vilivyochakaa, ama wewe utavipata vilivyo. Unashangaa kila ukitamani kununua gari na una hela kununua 0 kilomita, lakini nakwambia bwana, kuna EST hiyo milioni 2 tu. Una milioni 80 lakini unakimbizana na nini? IST ya milioni ngapi? 2. Iliyofanya nini? Iliyochakaa. Ni kwa sababu katika lineage yenu kuna mtu alipandaga vilivyochakaa. Usidanganyike, apandacho mtu ndicho afanye nini? Niendelee kule kwenye mstari wa 9.
Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Tena tusichoke. Paulo alikuwa anawaandikia Wagalatia, alikuwa anajua kinachoenda kutokea. Tena usichoke, mama wewe hajatenda mema. Biblia inatuambia hivi, usichoke. Usichoke means kuna kuchoka. Kuna kuchoka. Na kuchoka sio wewe, kuchoka kuna kutengenezwaga kuchoka. Unayemsaidia ndiye anayekusema vibaya. Uliyempa nafasi ndiye anayekutukana. Biblia inasema hivi, usiangalie unayofanyiwa, komaa na kutenda mema, kwa sababu katika muda uliokubalika, katika majira yaliyokubalika, katika ulimwengu wa roho, kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Usipande kwa mtu kumtegemea mtu akumbuke ulichokipanda.
Panda kwa sababu unapanda katika majira ya nani? Ya Mungu. Majira ya Mungu hayamwambiagi anayepanda wala anayepandwa. Majira ya Mungu yanakaaga kwa wakati sahihi wa Mungu kukudhihirishia kwenye maisha yako. Haujawahi kuonaga watu wanasema, yule jamaa nilimsaidiaga yule, lakini hanikumbuki kabisa, nilimshikaga mkono. Wewe ulipanda mwilini. Rohoni nasema hivi, usichoke katika kutenda mema, kwa majira yake tutavuna. Lakini kama hujafanya nini? Hujazimia nini? Roho, kuna kuchoka. Usifocus na kuchoka, focus na kutenda mema. Focus na kutenda mema. Amekuumiza wa kwanza, usiache kutenda wa pili, kwa sababu wa kwanza alikuumiza. Saidia wa pili. Amekuumiza wa pili, usifanye kwa ajili yake, endelea kutenda mema. Kuna majira katika ulimwengu wa roho. Kuna majira ya kuvuna. Kuna majira ya kuvuna. Jana nilikuwa naongea na dada mmoja, akawa ananiambia kipindi yeye, kipindi kwa anaanza huduma yeye, akasema alichukua kanga zake zote nyumbani kwenye lile kanisa, akawa na deki. Hawakuwa na vitambaa lile kanisa, hawakuwa na carpet kama sisi. Anadeki vyoo. Na nilikuwa namuona, mimi namjua. Alikuwa anadeki vyoo, anadeki ofisi, anadeki madirisha na kanga zake. Alikuwa anasema ilifika kipindi alimaliza kanga zake zote kwenye kabati. Zote alimaliza, vitenge vyake vyote, kwa sababu kanisa lilikuwa na uwezo ya kuweza kununua vile vitu. Akitokea kuna mama anahitaji msaada, anampa. Mtu ajala, anampa. Hehe. Ilipofika wakati wake wa mavuno, hakuwa na uwezo wa kuwasomesha watoto wake nje ya nchi. Alitokeaga mtu akamchukua mtoto akasema, nitamsomesha huyu mtoto wako sio Tanzania, nje ya nchi mpaka atakapomaliza chuo kikuu. Alipanda. Alipanda kwenye kutenda mema. Chochote unachokifanya kina siku ya mavuno. Na siku ya mavuno itategemea aina ya mbegu uliyoipanda. Kwa majira yasiyotegemewa kwa Mungu, kuna watu watakuwa rewarded. Kuna katikati yetu nachokuambia, yawezekana ni matunda ya baba yako. Unashangaa favor zinaambatana na wewe. Chochote unachotia mkono wako, vitu vinafunguka. Unaweza ukasema ni mimi nimefanya. Nataka nikwambie sio wewe. Kuna siku kuna mtu alipanda. Njia yako inakuwa nyepesi, huhitaji kuomba. Sikiliza nikwambie, aliyepandwa na aliyemwagiliwa hahitaji kuomba vitu vitokee automatic. Sikiliza nikwambie, ukiweka kwenye udongo ulio mzuri, ukaweka mbegu, ukamwagilia, nataka nikwambie vitachipua tu. Kama factors zingine ziko sawa, zitachipua tu. Unajiuliza kwa nini nimekuja Dodoma? Mbona mazingira ya Dodoma ni magumu? Alafu katikati ya magumu ya Dodoma, wewe unapita tu. Dr. Shija anasema hapa hapa Dodoma wasipokuwa wanatarajia, kwenye ukame. Mimi pepa yangu haijachukua hata wiki mbili. Mwilini tunaweza tukasema, hey, huyu mtu ana bahati. Unajua alichopanda? Ngoja niwaambie ni historia ya Dr. Shija. Unaona ukuta wote tu wa nje huu? Huyu jamaa alikuwa anakujaga hapa na kipenzi, siwezi kusahau. Anashindaga hapa mpaka saa 6 usiku. Unamwona jamaa ni dokta anakaa hapa. Anazunguka tu. Anazunguka tu. Halipwi hata. Vikianza kutokea usiseme na tabu.
Una tabu katika wivu? Una tabu katika fitina? Paa! Umepanda nini? Sikiza, kinachoota sio tawi, kinachoota ni mbegu. Wewe ukilichukua epo ukala, hepo alioti. Halo? Ukininyang'anya epo, hujaninyang'anya mbegu. Nitakuachia na epo. Epo lina muda wa kuoza. Kuna muda tu kama hata ujala hautaweza kulila tena. Lakini mbegu ninapanda. Ninapanda. Nichukulie vyote, usichukulie mbegu. Nitapanda katika upendo. Nitapanda katika uvumilivu. Nitapanda katika kuwajali wengine. Nitapanda katika kuangalia wengine. Ninajua kuna swala la muda tu. Mbegu niliyopanda kama haitachipuka kwangu. Nina watoto anaitwa Brooks, nina mtoto anaitwa Esther, nina mtoto anaitwa hey, iko siku ninachokipanda Dodoma leo, kuna siku watoto wangu. Mungu si amesema danganyiki? Mungu hajawahi kudanganya. Baba yao nikipanda katika kuwahudumia watu, kuna siku watoto wangu watahudumiwa wao. Nikipanda katika kuwajali wengine, kuna siku watoto wangu hawata, hey, mbegu itazaa, watu wataanza kuwatafuta na kuwajali. Favor zitaanza kuambatana na watoto wetu. Baraka zitaanza kuambatana na watoto wetu. Ni kwa sababu gani? Kuna siku ulipanda, kilikuwa kinaonekana ni kidogo. Ukakipanda, ukakipanda, ukakipanda. Ulipoanza kukipanda, kuna kitu kitakatokea. Daudi kwenye Zati Samueli au Zaburi 36, 37, anaposema sijawahi kumwona mwenye haki uzao wake ukiachwa. Ni Zaburi 35, 37. 35, 37. Mstari wa kwanza au wa pili? Ira bado jetera. 37, 25. Nisome 37, 25. Angalia Daudi
Biblia inasema, nalikuwa kijana nami sasa ni mzee.
Nalikuwa Kijana
Kijana. nami sasa ni mzee.
Nilipokuwa kijana, Daudi anasema kuna mbegu nilizipanda. Sasa nimekuwa mtu mzima.
Lakini sijamwona mwenye haki ameachwa.
Sijawahi kumwona aliyepanda katika roho. Aliyepanda upendo, aliyepanda furaha, aliyepanda katika roho, sio katika mwili, akiachwa. Sio mimi, Daudi anaelezea.
Wala mzao wake akiomba chakula.
Sikiza, hajawahi kuona, hajawahi kuona kuanzia ukijana wake mpaka uzee, yeyote aliyepanda katika haki. Biblia haisemi watoto, kuna utofauti wa watoto na uzao. Biblia ya Kiingereza imetumia neno seed, mbegu. Anasema mbegu yake huyu mtu haijawahi kufanya nini? Kuachwa. Alichokipanda Daudi kuanzia akiwa kijana, anasema iko kitu kimekuwa kikizaa. Anasema alizaa mtoto wa kwanza, watoto wakazaa, vijukuu vikajaa. Ndio maana sehemu nyingine anasema katika kiti cha Daudi hatokaa kuacha kuwa na mtawala. Yeremia anaandika. Katika uzao wa Daudi hapata kosa kuwa na nani? Na mtawala. Ni kwa sababu gani? Wakati akiwa kijana Daudi kuna vitu alikuwa anafanya. Unajua kwamba Sauli anamtafuta Daudi kumuua, alafu Sauli anakufa, Daudi anaomboleza adui yake. Hey. Swala kujiuliza, adui yako akipata shida, moyo wako unafurahi, unachukia? Ninamzungumzia Sauli ambaye Daudi amekaa mbele yake akachukua mkuki akamrushia mara ya kwanza, mara ya pili, Daudi anakwepa. Mtu ambaye Daudi anapata nafasi, yuko kwenye pango, hamkati kichwa, anakata tu kingo chake, anasema mimi mtumishi wako sina nia ya kukuua bwana wangu Sauli, nimekukosea nini? Alikuwa anapanda upendo kwa adui yake.
Sikiza, ukitaka kujua upendo ni mgumu kiasi gani, yule yule anayekuibia haumfukuzi. Mbe Mungu afanye kwako. Unamtafutia tu mazingira, sio anaingia chumbani kwako, lakini unamtengenezea kachumba kanje. Ngumu. I will show you kwa kesi ya Daudi. Alafu Daudi ameshaondoka. Yeremia anaandika, anasema katika ngoja, Yeremia anaandika, Yeremia 33:17 anasema hivi, maana Bwana anasema hivi, Daudi hatakosa kuwa na mtu wa kuketi katika kiti chake cha enzi cha nyumba ya Israeli. Yeremia anaandika anasema hivi, Yeremia hakuwepo kipindi cha Daudi, lakini anayaona ambayo Mungu anayafanya mpaka kwenye uzao. Yeremia ni wa mbali sana kutokea kwa Daudi. Halo? Yeremia ni wa mbali sana. Imagine nabii yuko leo, lakini anakiona kinachoendelea kufanyika kwenye ulimwengu wa roho, kwenye uzao wa Daudi. Mtu aliyepanda upendo anaona, anasema hivi, katika kiti cha Daudi. When Yeremia ni nabii wa taifa, anasema hivi, tushindane tusishindane, linapokuja swala la ufalme, acheni nyumba ya Daudi, kwa sababu baba yao alipokuwa kijana alikuwa anapanda. Baba yao alipanda upendo. Kwa hiyo kwa sababu ya upendo wa baba yao aliopanda, watoto wake hawatatoka katika ufalme. Sio kwa sababu wanaomba sana, sio kwa sababu wanafunga sana. Baba yao alipanda, hatokosa mtu katika nyumba ya Israeli. Sio kutoka ukoo kina Kihogo, ukoo wa Daudi. Means unaweza ukawa una kila sifa ya kukaa kwenye sehemu, utakuja kuondolewa na mtu aliyekusudiwa mema kwa sababu baba yake alitenda mema. Anakuondoa kwenye nafasi, sio kwa sababu wewe hauna sifa, ni kwa sababu wewe mbegu iliyopandwa kwako ni chuki, alafu kuna mtu wa haki aliyepandwa, anakuondoa. Mazingira yanakuondoa kiurahisi rahisi, unatolewa, alafu yule mtu anaketisha, sio kwa sababu ana sifa kuliko wewe. Kilichopandwa kinatokea. Means kuna tabia zilizopandwa tunatembea nazo bado zinatula kwenye maisha yetu, kwa sababu tulipandwa katika uharibifu, tulipandwa katika ulevi, tulipandwa katika wivu, tulipandwa katika wizi, na hatukuwahi kukuambiwa kwamba tulipandwa katika wizi. Historia inatuhukumu. Tumekusudiwa mabaya kwa sababu ya kitu kilichopandwa, mbegu iliyopandwa. I remember nilipokuwa mdogo, siwezi kusahau kipindi hicho baba anaishi Mbeya. Nilikuwa mdogo, tunaenda kumtembelea. Kuna siku nikamwambia baba, mimi maisha yako mimi sitaki kuyaishi. Nini mwanangu? Sema, nyie na ulokole wenu bwana, mna huruma sana, mnahurumia sana watu, mimi sitaki. Baba akacheka akasema, sawa mwanangu. Experience ya wazazi wangu kwenye kumtumikia Mungu ndio ambayo inanitesa na mimi the same. I'm telling you, mimi mwenyewe ungeniambia kwamba nilipanga kuwa mtumishi ningekukatalia. Mama akaniambia siku mliozaliwa niliwachukua nikawapelekeni madhabahuni, nikamwambia Mungu, hawa watakuwa makuhani wako. Wazunguka watakapozunguka watakuwa makuhani wako. Ulipandwa katika nini? Ngoja nikwambie, wema una tabia ya kufuata na mabaya yana tabia ya kufuata. Tofauti yenu ni moja tu, mmoja alikuwa mpandaji mwingine ni matokeo. Wewe ni matokeo ya kile kilichopandwa. Na wewe pia ni mpandaji sasa hivi. Kuna kitu unakipanda. Nataka nikwambie, kuna watu watakuja kuvuna kwako.
Utapanda katika nini? Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Barzilai. Sema Barzilai. Wafalme wa Kwanza, is that 2:2-7? Wafalme wa Kwanza 2:7, Biblia inamuelezea Barzilai. Alafu Daudi amekufa. No, ilikuwa ni katika Wafalme wa Kwanza 2 mstari wa kwanza anasema katika siku za Daudi za kufa kwake. Nadhani ndivyo anavyosema Biblia, si ndio? Kipindi Daudi anataka kufa, akamwita mwanae Solomon ambaye yuko kwenye kiti cha kifalme. Akamwambia, mwanangu Solomon, nina watu watatu walipanda vitu kwangu, muda wa mavuno kwao utafika. Ukifika huu muda hakikisha wanalipwa sawasawa na walichokipanda. Alianza akamwambia kuna mtu anaitwa Yoabu. Yoabu anasema alimwaga damu ya vita kipindi cha amani kwa kuwaua majemedari wawili. Mlipe sawasawa na alichokifanya. Hakikisha mvi zake haziendi kwa amani ahela. Wafalme wa Kwanza 2 nadhani kwenye 4:5 anamuelezea nani? Joab. 5? Yes. Anasema Joab. Yes, Joab ni jemedari. Joab alikuwa anasimama mbele anamtetea Daudi. Lakini Daudi kuna kipindi alimuua Abneri, jemedari wa jeshi la Israel. Kuna kipindi ufalme walikataa kwenda na Daudi. Akamwambia kwa sababu alimwaga damu ya Abneri, Akamuua na mtu mwingine, damu zisizokuwa na hatia, walikufa kama watumwa wakati hawa ni mashujaa. Akasema usimwache Yoabu afe. Kwa nini? Kwa amani. Mbegu inapandwa kwa sababu ulipanda katika upanga, utavuna katika upanga. Yoabu alipoona kuna kipindi Solomon amekaa, Yoabu anakimbilia madhabahuni, anashika nguzo za nyumba ya Bwana. Yoabu aliuawa akiwa madhabahuni na mtu anaitwa Benaya. Kuja kulipiza kisasi. Ni kwa sababu tu alipanda katika vita, anavuna katika vita. Hey, sasa kuna mtu anaitwa Barzilai. Barzilai anasema mstari wa 7, anasemaje?
Lakini uwafanyie mema wana wa Barzilai.
Sikiliza, anasema lakini tafuta katika Israeli kuna mzee mmoja wa Mahanaimu. Kuna mzee mmoja haishi hapa tulipo sisi Yerusalemu. Huyo mzee anaishi sehemu inaitwa Mahanaimu, anaitwa Barzilai, ameshakufa. Lakini Solomon mwanangu, hakikisha katika kiti chako watafute watoto wake. I don't know where are they now. Yawezekana wanaendesha mikokoteni, lakini kuna mbegu baba yao alipanda kwangu, mzee Barzilai. Solomon, utakapokaa kwenye kiti cha kifalme, katika kitu ninachokuambia, tafuta wana wa Barzilai. Yawezekana hawapo Dar es Salaam, wako Dodoma. Tafuta nyumba kwa nyumba, pita mtaa kwa mtaa, yeyote mwenye jina la Barzilai, yeyote ambaye ametokea kwenye ukoo wa Barzilai, yeyote mwenye damu ya Barzilai. Bwana Solomon, Mfalme Solomon ana haja na watoto wa Barzilai. Where are they? Biblia inasema baba yao Barzilai sio mtu wa Yerusalemu. Barzilai ni mtu wa Mahanaimu. Go and search for his son. Tafuta watoto wa Barzilai. Na anaendelea anasema tena, hakikisha watoto wa Barzilai hawakosi posho katika meza ya nani? Ya mfalme. Unajua maana yake nini? Hawatakosa chakula.
Hawatakosa mali. Atakachokuwa anafanyiwa mfalme na watoto wa Barzilai. Sikiza, sio watoto wa kifalme, hawajazaliwa katika ufalme. Mbegu aliyopanda baba yao inapiga kelele kuwatoa mtaani, kuwaleta kwenye kasili la wafalme. Anasema nini hapo? Malizo mstari.
Wana wa Barzilai Mgileadi wawe miongoni mwao walao mezani pako, kwa jinsi walivyonijilia nilipokuwa nimekimbia mbele za Absalomu ndugu yako.
Anasema hivi, katika kipindi cha shida, wakati Absalomu amechukua ufalme wangu, Absalomu alikuwa ananitafuta kuniua. Hey, nakumbuka nilikimbia. Nilipokimbia njiani, nilifika kwa mtu mmoja anaitwa Barzilai. Biblia anasema Barzilai ni mkuu, alikuwa tajiri katika mji wa Mahanaimu. Na Barzilai anajua mfalme ni Absalomu, huyu sasa hivi anatafutwa kuuawa. Biblia inasema Barzilai akamchukua Daudi, akamficha Daudi kipindi cha shida. Alafu alipomficha sio kwamba amemfanyia vitu vingi sana, lakini viliweka alama kwenye maisha ya Daudi. Katika haya maisha, hakikisha unachokifanya kitu chochote kinaacha alama kwa mtu. Usitake kumsaidia mtu kipindi na yeye yuko kwenye nafasi ya juu, hata kukumbuka. Ukitaka kukumbukwa, weka alama kwa mtu siku kipindi chake cha shida. Kwenye kitabu cha Samueli, Biblia inaniambia hivi. Hey, Samueli wa Zubradaya Kadodada. Samueli wa Samueli wa kwanza 17:27. Biblia inaniambia hivi. Ikawa Daudi alipofika Mahanaimu, Shobi mwana wa Nahashi na Waraba na wana wa Amoni na Makiri mwana wa Amieli wa Rodela na Barzilai Mgileadi wa Rogelimu wakaleta magodoro. Daudi amemkimbia Absalomu. Alipofika Mahanaimu, Biblia inasema Barzilai akawaona hao jamaa hawajalala siku 6, hawajalala wiki. Angalia vitu alivyotoa Barzilai, alafu angalia vitu ambavyo watoto wanapewa. Nilisema siku zote, mbegu inaweza ikawa ni moja, lakini mavuno yake yanaweza ikawa ni mengi. Hello? Angalia kitu Barzilai alichokipanda. Barzilai amepanda magodoro. Barzilai aliwapa siagi. Barzilai aliwapa maji. Barzilai aliwapa chakula. Hey? Barzilai aliwapa bisi. Barzilai aliwapa dengu. Kipindi cha Daudi anakimbizwa, alipofika Mahanaimu, Barzilai alimpokea. Hakujali kwamba Absalomu ataniua. Aliweka rehani maisha yake. Akasema, Daudi, una njaa. Najua siwezi kukuweka hapa miaka yote, lakini kwa muda utakao kuwepo kwangu utaishi kama vile haukimbizwi. Utaishi kama ulivyokuwa unaishi ukiwa mfalme. Chukua magodoro, chukua kitanda. Maanake ukimpa mtu kitanda umempa na nyumba. Chukua na nyumba, chukua na chakula, chukua na maji, chukua na punda. Chochote utakachokitaka nitakupa Daudi. Alafu Biblia inasema Barzilai akasaulika. Barzilai akasaulika. Daudi anapotaka kufa akamwambia mwanae Solomon, Solomon, kuna mzee alinitendea mema katika kiti cha ufalme, watoto wake wasikose kuwepo kwenye ufalme. Ongea, ninaongea hili neno mwanangu, ni sheria. Ninalisema hili neno ni sheria. Kumbuka watoto wa Barzilai walipo. Watafute watoto wa Barzilai, walete kwenye posho yako ya chakula watoto wa Barzilai. Yawezekana walipokufa ndugu waliwanyang'anya mali. Yawezekana baba yao walipokufa biashara zilikufa. Lakini ninakuagiza Solomon, watafute watoto wa Barzilai. Kuna sehemu wamejificha. Neno langu ninaloliachilia kwako ni sheria. Nitafutie watoto wa Barzilai.
Baba yao alikuwa mzee ameshakufa, ila wao ni vijana. Kuna sehemu wapo, sijui wako wapi, lakini kuna sehemu wapo, wachukue waweke kwenye posho yako ya chakula, wape ulinzi, wape nyumba, wape vyote ambavyo ulitakiwa kuvipata wewe mfalme. Watendee sawasawa na baba yao alivyonitendea kipindi ninamkimbia kaka yako Absalomu. Sikiza, wakati watoto wa Barzilai wanaendelea na shughuli zao, kumbe kulikuwa kuna neno kwenye ulimwengu wa roho linalowatafuta watoto wa Barzilai wako wapi. Kuna neno limeachiliwa na mfalme Daudi kwamba tafuteni watoto ambao baba yao alipanda mema kwenye maisha yangu. Hawajulikani walipo, lakini naliachilia neno liwatafute walipo. Popote anapofanya kitu chochote, achukuliwe, aondolewe kwenye kufanya anachokifanya, aje kwenye nyumba ya mfalme. This is an order, sio request. It's a command. Watafutwe popote walipo. I activate. Ninaliachilia na mimi hili neno. Yeyote ambaye yawezekana baba yako alimsaidia tu mtu mmoja katika kijiji kwenu. Yawezekana kuna wema mmoja mama yako aliufanya na hakuwahi kutamkwa neno la kukutafuta, ili kile alichokipanda baba yako, kile kilichopandwa kwako kikutafute kukupa favor. Biblia inasema Barzilai hakufanya mengi, alifanya kwa siku hiyo tu, kumpa tu chakula, kumpa magodoro. Neno moja la Barzilai, umuoni sehemu nyingine Barzilai akitajwa, mzee wa Mahanaimu alifanya wema kwa kitu kimoja tu kwa Daudi. Lakini Daudi alipokaa katika ufalme akaanza kumtafuta Barzilai alipo. Yawezekana aliyesaidiwa bado hajakaa kwenye ufalme, lakini kwa sababu ya ulichokifanya ama kilichofanywa kinahitaji reward, ninakitamka katika ulimwengu wa roho, in the mighty name of Jesus Christ. Hili neno likamtafute watoto wa Barzilai, watoto wa Barzilai ambao wapo hapa Dodoma, watoto wa Barzilai ambao wapo katika ofisi, watoto wa Barzilai ambao wapo katika biashara, watoto wa Barzilai ambao wapo katika kazi, watoto wa Barzilai ambao wapo kwenye kilimo, watoto wa Barzilai ambao wapo kwenye huduma. Baba, ninaliachilia hili neno wakaketi wanapotakiwa kuketi. Yeyote ambaye anafanya kitu ambacho sio sawasawa na neno ambalo Daudi ameliachilia. Daudi anasema waketi katika posho ya mfalme, wapewe katika posho ya mfalme. Baba, ninawavuta hao watoto katika ulimwengu wa roho, popote ambapo wapo, popote ambapo wema ulitendeka, popote ambapo mbegu njema ilipandwa, Baba, ili neno likawatafute na kuwachomoa, ili neno likawatafute na kuwachomoa. Haijalishi sasa hivi wanapitia katika nyakati gani, haijalishi sasa hivi wanapitia katika magumu gani, haijalishi sasa hivi wanapitia katika mateso ya aina gani, lakini kwa sababu baba yao alipanda katika wema, ninaliita hili neno. Wako ambao sasa hivi wana struggle kupata hata mkate wa siku, wako wanao struggle kupata hata kalo, kupata hata hela ya pango. Baba, chochote ambacho katika familia yao kuna mtu alitenda na hakujua anachokitenda, anapanda mbegu. Baba, wakati wa mavuno ukafike kwao. Wamekuwa wakijiuliza, mbona baba yetu alitenda mema kwa watu? Mbona aliwasaidia watu? Mbona sisi hatuoni matokeo? Ni kwa sababu kuna neno lilikuwa halijaachiliwa. Baba, ninaliachilia hili neno katika ulimwengu wa roho. Ninaliachilia hili neno lianze kusearch katika ulimwengu wa roho. Ninaliachilia hili neno lianze kuwatafuta hao watoto katika ulimwengu wa roho. Ninaliachilia hili neno lianze kupita katikati yao. Yeyote ambaye kuna wema ulitendeka, kuna wema ulipandwa, Baba, uanze kuwachukua, uanze kuwanyanyua. Wanapotakiwa kuketishwa wakasogezwa. Mama zao walipanda katika maombi, mama zao walipanda katika kufunga, mama zao walipanda katika kumtolea Bwana, mama zao walipanda katika kulitunza kanisa lako, mama zao walipanda katika kuwahudumia wengine. Watoto wao Watoto wao wanaotakiwa kukaa, waliokusudiwa kukaa kwenye hizo nafasi. I activate that spirit. I activate that spirit. Watafute watoto wa Barzilai. Watafute watoto wa Barzilai. Watafute watoto wa Barzilai. Watafute watoto wa Barzilai. Where are they? Where are they? Watu ambao baba zao walitoa vitanda, watoto wakalala kwenye makochi. Watu ambao baba zao walijinyima chakula wakawapa wahitaji. Where are they? Watu ambao walitakiwa kusomeshwa shule nzuri, lakini baba aliwapeleka shule za kawaida ili watoto wa mjomba, watoto wa shangazi, watoto wa nani na wenyewe wapelekwe shule. Baba, where are they? Watu ambao wazazi wao hawakuwajali sana watoto wao, walihakikisha watoto wengine na wenyewe wanaishi. Watu ambao kijijini kwao majina ya baba zao yanatamkwa kwa wema ambao wameutenda, lakini wao wanaishi katika shida. Where are they, Lord? Watoto wa Barzilai. Watoto wa Barzilai. Watoto waliotendea wema wengine. Huu ni muda wa watoto wao kusimama. Ni muda wa watoto kunyanyuka. Ni muda wa watoto kukumbukwa. Ni muda wa watoto kutafutwa walipo. Popote walipo katika ulimwengu wa roho. Popote walipofichwa katika ulimwengu wa roho. Kwa kitu ambacho mama yao waliwafanyia watu. Kwa kitu ambacho baba zao waliwafanyia watu. Kwa kitu ambacho kwenye familia kuna kitu kilifanyika. Hawa watoto Mungu ambao wanasema wema wa baba uko wapi? Tunasikiaga tu baba alimsaidia Daudi. Tunasikiaga tu baba alimsomeshaga fulani. Tunasikiaga tu baba alikuaga anawachukua watoto na kuwasomesha, lakini hatujawahi kuona waliosomeshwa na baba wako wapi. Ni kwa sababu neno lilikuwa halijaachiliwa kwa Solomon. Solomon kama asingeambiwa na baba yake Daudi, Solomon hata yeye angewasahau. Lakini kuna neno liliachiliwa la Daudi aliyeketi kwenye mamlaka, mtu aliyeupendezesha moyo wa Mungu, akasema, Solomon, ninakusemesha watafute watoto wa Barzilai. Ninaliachilia hili neno juu yao. Ninaliachilia hili neno juu yao. Watoto wa Barzilai. Watoto ambao mama yao walipanda mema. Watoto ambao mama yao walipanda mema. Neno likakosekana. Ninaliachilia hili neno lilipo. Ninaliachilia hili neno. Waliotendewa mema. Sasa hivi ninaamsha roho zao kama roho ya mfalme Koresh ilipofunguliwa. Achiliwe tu hapo hapo, asinyanyuliwe, achiliwe, waachiliwe. Kama Koresh, Biblia inasema na muda ulipofika wa Israeli kurudi na kumjengea Bwana, Mungu akaamsha roho ya Koresh. Koresh akasema Israeli na warudi kuijenga nyumba ya Mungu, na vitu vyote alivyochukua mfalme Nebukadreza warudishiwe wana wa Yuda wakajenge nyumba ya baba yao. Hey, kumbe kuna kuamshwa roho na watu wakaanza kukukumbuka tena. Baba, ninaziamsha roho za kina Koresh ambao ndani yao kuna vitu vya kina Nebukadreza waliiba, ndani yao kuna baraka za Israeli, ndani yao kuna baraka za wana wa Yuda. Ninaamsha hiyo roho. Tesetelekete. Jeteteterekete. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Solomoni anaitwa katikati ya babake. Babake anamwambia ninakuagiza watafute, watafute, watafute. Na mimi naliashiria hili neno, watafute, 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 watafute. Hawa watoto kwenye ibada watafutwe. Hawa watoto kwenye ibada watafutwe. Hawa watoto kwenye ibada watafutwe. Watu ambao mama zao walilima, badala ya kuuza mahindi waliwapa masikini. Baba, walikuwa wanapanda. Wote waliopanda, wote waliopanda katika udongo wa mema, waliopanda watoto wa Barzilai. Barzilai, Mtu wa Mahanaim, Bazarai mtu wa Dodoma, Bazarai mtu wa Kilimanjaro, Bazarai mtu wa Singida, Bazarai mtu wa Moshi, Bazarai mkulima wa Mwanza, Bazarai. Watoto wako wako wapi? Neno linawatafuta hao watoto, linawatafuta watoto. He, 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 he. Eradada. Esetelekete. He. Kuna kipindi Daudi alikaa kwenye kiti. Alipokaa kwenye kiti akamuita Siba mtumishi wake, akamwambia Siba, kuna yeyote katika nyumba ya Jonathan na nyumba ya Sauli aliyebakia ili nimtendee mema? Kuna yeyote? Ninajua Jonathan amekufa na Sauli amekufa. Kuna mwingine yeyote aliyebakia kwa nyumba ya Sauli nimtendee mema? Siba akasema hivi, Daudi, kuna mtoto wa Jonathan. Hey! Hey! Kuna mtoto wa Jonathan. Punguza kidogo. Kuna mtoto wa Jonathan lakini ni mlemavu, ni kiwete, miguu yake yote miwili imekatika. Anaitwa Mefiboshethi. Yupo mtoto mmoja wa Jonathan ni mlemavu. Aliposikia neno Jonathan akasema, yuko wapi Mefiboshethi? Yuko wapi Mefiboshethi? Wakamwambia Mefiboshethi yuko huko porini. Amekuwa na kucha ndefu, ana nywele. Mtoto aliyetoka kwenye familia ya kifalme, mali zao zote zimechukuliwa. Amekuwa omba omba, anatunzwa na kibibi kwa sababu ni mlemavu. Baba yake alikufa, babu yake alikufa. Siku moja alipokufa Sauli, alikufa na babake Jonathan, na maisha yakabadilika, wakanyang'anywa mali zote kwa sababu watu walimchukia Sauli. Akarudi kwenye umaskini Mefiboshethi. Daudi alipoketi akasema, nitafutieni Mefiboshethi. Ninafanya hivi sio kwa sababu nyingine yoyote. Nilipokuwa kijana, wakati Sauli ananitafuta, baba yake aliniokoa na mauti ya babu yake Sauli. Jonathan alinificha kwenye pango, alinificha kwenye mashamba wakati Sauli ananitafuta kuniua. Jonathan aliutoa uhai wake kwa ajili yangu. Lakini nakumbuka kuna siku niliingia nikiwa mchafu mbele ya Jonathan. Jonathan akavua vazi la kifalme la mtoto wa mfalme, akanivesha, akanipa na mkuki wake, akanipa na mshale wake, akanipa na upanga wake. Akaniambia, Daudi, na wewe utakuwa kama mtoto wa mfalme. Mtoto wa mzee Yese mchunga kondoo alifadhiliwa kwa mavazi na Jonathan. Siwezi kusahau huo mstari. Jonathan akampa koti, vazi la kifalme akampa, akachukua na upanga. Unajua upanga wa kifalme thamani yake? Unajua joho wanalovaa watoto wa kifalme? Jonathan alilivua. Jonathan akachukua mavazi ya Daudi, alafu akampa mavazi yake, akamwambia, kama nilivyo mimi Jonathan ndivyo ulivyo wewe Daudi. Biblia inasema mioyo yao ikaambatana, mioyo yao ikapendana, upendo wao ulizidi zaidi ya upendo mtu anavyompenda mwanamke. Jonathan na Daudi. Lakini Daudi mtoto wa mkulima, Jonathan ni mtoto wa mfalme. Jonathan alipokuwa kwenye nafasi hakumchukia Daudi, alimwepusha na mauti, alimpa chakula kinapotakiwa, alimpa mavazi yanapotakiwa. Jonathan akafa, ila mtoto wake anaishi, mbegu inaishi. Daudi alipokaa kwenye nafasi ambayo Jonathan alikaa, akasema, nitafutieni yeyote aliyebaki kwenye nyumba ya Jonathan, specifically Jonathan. Msiniendee kwenye nyumba nyingine, nendeni kwenye nyumba ya Jonathan. Hili neno sio la kila mtu, ila kwenye nyumba ya kina Materu, ni kwenye nyumba ya kina Weja, ni kwenye nyumba ya kina nani? Shija, ni kwenye nyumba ya kina nani? Eriki. Sio la kila mtu. Umetenda nini ili tuactivate neno kwenye ulimwengu wa roho?
Usichoke kutenda mema, kwa majira yake utavuna, hata kama sio wewe utavuna. Watoto watavuna, vitukuu watavuna. Biblia inasema hivi, alipoketi Daudi akaambiwa alete. Wakati analetwa Jonathan, Jonathan ni mlemavu, ni kiwete. Biblia inasema hivi, Daudi aliwachukia viwete. Kwa hiyo hakunaga kiwete alikuwa analetwa kwa mfalme. Ni kwa sababu Wayebusi walimwambia vibaya Daudi. Walimwambia hivi, kama unataka kututoa sisi Yerusalemu, waondoe kwanza vipofu na viwete. Walimdharau Daudi. Kuanzia hapo Daudi, Biblia inasema Daudi aliwachukia viwete. Ni kwa sababu badala ashindane na watu, watu wamemsimamishia viwete apigane nao. Ndio maana wanamwambia hivi, Mefiboshethi ni kiwete. Kwa sababu umesha hapa Daudi, kwenye nyumba ya mfalme haingii nani? Haingii kiwete. Lakini mtoto anatakiwa kurithi, mtoto unayemtafuta ni kiwete. Mtoto anatakiwa hizi baraka zimfuate ni mwizi. Na wewe umesema hizi baraka haziendi kwa mwizi. Anatakiwa kurithi hizi baraka ni changu doa. Anatakiwa kuvuna sasa hivi ni mtu ambaye haeleweki, ni mlevi, ni kiwete. Na wewe umesema baraka za Mungu hazitakiwi kwenda na watu wa namna hii. Akasema potelea mbali. Mbegu iliyopandwa haiangalii mazingira ya mtoto anayoyapitia. Mbegu iliyopandwa haiangalii jinsi ulivyo. Mbegu inatafuta neno. Hey, ya tarabada. Ayasha, ni matokeo ya kile kilichopandwa. Tabia zetu zilikuwa hazitupi qualification. Maisha yetu yalikuwa hayatusababishi tukae tulipokuwa tumeketi. Wewe mwenyewe ni shahidi kwa jinsi ulivyokuwa. Kama wangeenda wanavyotakiwa kwenda, usingepata ulichokipata sasa hivi. Lakini kuna jambo kutoka kwa Daudi, akasema nimesema aingizwe ndani ya palace ya mfalme. Na mimi ninawaita mchana wa leo, Baba, waingizwe katika palace ya utukufu wako, waingizwe katika nyumba ya wao kufurahia matunda yao. Yeyote ambaye baba yake ni Jonathan, yeyote ambaye baba yake alitenda kitu, Mungu ni muda wa watoto kuvutwa na kuletwa katika nyumba ambapo Daudi yupo. Bibi yangu ananiambia Mefiboshethi alipoingia kwa Daudi, Daudi akamwita Siba, akamwambia mnyoe nywele, akanyolewa nywele, mkate kucha, akakatwa kucha. Akasema kuanzia leo nitakapoketi mimi ndipo atakapoketi Mefiboshethi, nitakachokula mimi ndicho atakachokula Mefiboshethi, nitakachovaa mimi ndicho atakachovaa Mefiboshethi. Katika meza yangu huyu dogo atapokea posho ya mfalme. Biblia haijaishia hapo. Ikasema Daudi akamuita Siba, akamwambia Siba, kuna nini kimebakia katika nyumba ya Sauli? Akasema Sauli alikuwa na mashamba, alikuwa na farasi, Sauli alikuwa na majumba. Daudi akasema hivi, vyote ambavyo vilikuwa vya baba yake na babu yake apewe Mefiboshethi. Ninamzungumzia mtu ambaye alikuwa yuko dampo, alikuwa amesaulika, lakini neno la Mungu la mbegu iliyopandwa halikusaulika. Biblia inasema Mefiboshethi, story ikageuka kutoka kuwa chokora akawa tajiri baada ya mfalme, kwa sababu baba yake alikuwa mfalme, alikuwa na mali nyingi sana. Mali zote za babu yake na baba yake za kifalme zikarudishwa kwa Mefiboshethi. Alafu haikuwa Mungu, Daudi anamwambia hivi, Siba alikuwa na watoto na watumishi. Akamwambia Siba, utakuwa chini ya Mefiboshethi, wewe na nyumba yako mtakuwa watumwa wa Mefiboshethi, mtamtumikia.
Mefiboshethi kwa sababu ya wema baba yake aliyonitendea kipindi natafutwa kuuawa. In the mighty name of Jesus. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, wapo kina Mefiboshethi ambao hawajui kwamba kuna jambo lilifanyika kwao, kuna wema ulikuwepo, na huo wema unatakiwa kuwatafuta. Na Mungu umenitumia mimi kulitamka hili neno, wawe watafutwe, watafutwe popote ambapo wapo hapa Dodoma. Mali zote ambazo zilitakiwa ziende kwao zimepotea. Nyumba, magari, fedha, favor ambazo kwa sababu ya mbegu iliyopandwa wanatakiwa kuwa nayo, lakini hakuna aliyekuwa ameketi na kuliachilia hili neno. Ninaliachilia hili neno liwatafute. Ninaliachilia hili neno liwatafute. Baba, mchana wa leo nalituma hili neno, naliagiza hili neno likachipue hiyo mbegu, likachipue hiyo mbegu popote ambapo Mefiboshethi wa kanisa hili yupo, popote ambapo uzao wa Jonathan upo na umesaulika kwenye ulimwengu wa roho, lakini kuna wema ulipandwa kwao, kuna vitu vilipandwa kwao. Baba, nina vita katika ulimwengu wa roho, ninavisemesha katika ulimwengu wa roho. Yeyote ambaye kuna jambo lilifanyika kwao, yeyote ambaye kuna kitu kilipandwa kwao, kina Mefiboshethi, kina Mefiboshethi ambao baraka zao hazishindani na qualification ambazo wanazo, baraka zao haziendani na sifa ambazo wanazo. Baraka zao ni baraka zenye neno la kimungu ndani yao, wasiokuwa na sifa lakini waketi kwenye meza za kifalme. Ninawaketisha watoto wako mchana wa leo kwenye nafasi za kifalme, kwenye nafasi za kifalme, kwenye nafasi za kifalme, kwenye nafasi za kifalme, kwenye nafasi za kifalme. Ninawaketisha hawa watoto, ninawatoa jalani, ninawatoa kwenye jala, ninawatoa kwenye takataka, ninawatoa majalalani, ninawatoa kule ambapo wanadharaulika, ninawatoa kule ambapo wamesaulika. Baba, ninaliachilia hili neno kwenye ulimwengu wa roho. Hizi baraka zimewakusudia wao kwa wema ambao ulipandwa, kwa mazuri ambayo yalipandwa, kwa mema yaliyopandwa. Ni muda wa kuvuna kwao. Ni watoto wa hizi baraka, ni uzao wa Daudi. Prove to them, Lord. Prove to them that they are seed of David. Wao ni mbegu, ni uzao wa Daudi mtumishi wako. Wanastahili kuzipokea na kupata chote ambacho adui alikichukua cha kina Mefiboshethi. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu adui ameficha. Ni kwa sababu alitakiwa kuwepo hayupo, ila uzao wake upo. Linatakiwa neno kuachiliwa. Vilivyo gizani viachiliwe ili watoto wa Mungu wavishike. Ninaagiza katika ulimwengu wa roho, kila nguvu ya giza inayoshindana kuficha unavyotakiwa kuvipata, kila spirit inayoshindana usionekane, visionekane nuruni, vitu hazina za sirini zilizofichwa ambazo watoto wa Mungu wanatakiwa kuzishika, lakini wako wanaojua na hawasemi. Wako kina Siba wanajua ulipo, lakini hawakutamki popote. Wapo kina Siba wanajua mali za baba yako, lakini hawazisemi popote. Wapo kina Siba wanajua unachopitia na wanajua urafiki wa wewe baba yako na mfalme, lakini hawasemi popote. Yeyote ambaye Siba yupo na Siba na msahau, yeyote ambaye Siba yupo na Siba na msahau, Ili neno limfuate mchana wa leo. Mchana wa leo. Hiyo kuna spirit zinaweza zikachezesha mtu usikumbukwe kwenye ulimwengu wa roho. Biblia inasema hivi, na Yusufu alipokuwa gerezani akawatafsiria ndoto watu wawili, mnyweshaji na mwokaji. Mwokaji akakatwa kichwa baada ya siku 3, lakini mnyweshaji akatoka. Alipotoka, mema aliyoambiwa yote na Yusufu akamsahau. For 2 years, miaka miwili, mtu aliyekutendea wema akasaulika, akakusahau, sio kusaulika, akakusahau. Lakini Yusufu alipanda neno hili, utakapokwenda usinisahau. Sikiza, lilikuwa neno alilolipanda kwa mnyweshaji, na mnyweshaji bado akamsahau nani? Yusufu. Na mnyweshaji yuko mbele ya nani? Ya mfalme, lakini bado aliyemsaidia, aliyemtafsiria, alimsahau. Means ulimwengu wa roho unaweza ukawasaulisha watu wasikukumbuke kabisa, na umetenda mema kwenye maisha yao. Na hawa watu ni watu wenye nafasi duniani. Sizungumzii rohoni, ninazungumzia watu wenye nafasi ambapo wakilitaja jina lako unasogea mazima. Wakilitaja jina lako umepata hiyo biashara, umepata hiyo kazi, umepata hiyo tenda, lakini wanakusahau. Yusufu hakulalamika amesaulika. Yusufu alikuwa naomba Mungu msababishe anikumbuke. Mungu tengeneza kisa, yule ambaye ametoka anayenijua mimi aweze kunikumbuka. Majira ya Mungu yalipofika, Biblia inasema tutavuna kwa wakati wake. Sasa tutavuna, tutende mema tu na tuyaombee mema tuliyoyatendea. Biblia inaniambia dawa ya Dennis, muda ulipofika baada ya miaka miwili, Mungu akaleta ndoto, sio kwa yule mnyweshaji, kwa mfalme ambaye hamjui Yusufu, ila anamjua mnyweshaji. Mungu alijua Farao hamjui Yusufu, lakini huyu alitolewa jela anamjua aliyekuwepo jela. Yeyote ambaye ana connection na wakubwa lakini halitaji jina lako. Yeyote ambaye ana nafasi mbele ya wakuu lakini halitaji jina lako. Ninaomba mchana wa leo Mungu akakitengeneze kisa kwenye ulimwengu wa roho. Kisa ambapo huyu mnyweshaji atakumbuka kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Huyu mnyweshaji atamwambia Farao, kuna mwana wa Yuda ambaye anaweza kukusaidia. Hatutadili na wanyweshwaji, tutadili na mfalme. Mungu aachilie ndoto, Mungu aachilie sababu, Mungu aachilie kisa ambacho hakuna atakayeweza kukisolve ila mwana wa Yakobo, uzao wa Yuda, uzao wa Israeli. Akatolewe gerezani. Akatolewe gerezani. Biblia inasema Yusufu, Farao alipoota ndoto hakuna aliyeweza kutafsiri. Waliitwa waganga wakashindwa, waliitwa wanajimu wakashindwa. Mwanangu, kuna kazi sio kwa sababu ya sifa, ni kwa sababu ya uzao, mbegu isiyoharibika ya Daudi. Watakutafuta ulipo, haijalishi uko jela ya namna gani, jina lako litatafutwa kuliko. Haijalishi uko majalalani kiasi gani, watakutafuta ulipo. Ni kwa sababu kitu kimetengenezwa na Mungu, hakijatengenezwa na mwanadamu. Na mimi ninatengeneza kisa katika ulimwengu wa roho ambacho hakuna mwanadamu atakuwa na majibu, ila wewe unanisikia mchana wa leo ukatoe majibu ambayo yanatafutwa na kina Farao.
Natengeneza kisa ambacho wachawi watashindwa, waganga watashindwa, wenye sifa watashindwa. Lakini kuna Yusufu yupo sehemu bado anamwambia Mungu, ninakukumbusha neno lako, nimepanda wema kwa hawa watu, nimepanda wema kwa hii jamii, wanikumbuke. Yeyote ambaye anatokea katika uzao wa kifalme, uzao wa kifalme, ninaliachilia hili neno katika mamlaka, nikiwa katika kiti cha mamlaka madhabahuni. Baba, yeyote aliyesaulika, yeyote aliyesaulika ametenda, anasema lini yangu yatatokea, lini yangu yatakuja. Ninamwachilia mfalme neno la kumkumbusha kwamba kuna mwana wa Yuda yuko gerezani. Ni muda wa kutoka kwa huyu mtoto wa Yuda. Ni muda wa kutoka kwa huyu mtoto wa Yuda. Ni muda wa kutoka kwa huyu mtoto wa Yuda. Ni muda wa kutoka kwa huyu mtoto wa Yuda. Kila gereza lililokushikilia likaanze kutingishika. Kila madhabahu iliyokushikilia ikaanze kutingishika. Kila mkuu wa gereza alishikilia akaanze kutingishika. Sio kwa sababu amepanga kukushikilia. Ninaliachilia neno la mamlaka juu yako. Neno linalosababisha hakuna mtu mwenye majibu ila ni wewe. Neno linalosababisha hakuna mtu anayeweza kufanya ila ni wewe. Neno linalowaondoa wapinzani, neno linaloondoa wanaoshindana na wewe, neno linalowaweka pembeni wote ambao wanajaribu kusema sisi tunaweza, sisi tutawaweka ndugu zetu. Mungu awapangue, kwa sababu wewe ndio uliyekusudiwa, sio wao. Wewe uliyekusudiwa, sio wao. Wewe ndio uliyekusudiwa, sio wao. Hehe. Tuna mission, ndio maana Farao anaota. Tuna mission, ndio maana wengine hawafanyi. Mnaponiona mimi Yusufu, nyuma yangu sipo Yusufu. Kuna nafsi 70 nyuma zinatakiwa kutoka Kanaani kwenye njaa ziweze kuja kula hiki chakula ambacho kipo hapa Misri. Nyuma yangu msinione mimi, nyuma yangu kuna mzee Yakobo. Mungu ameweka agano naye, hatokufa, hatokufa mpaka atakaponiona, mpaka atakapokuja kwenye nchi hii. Ana neno linalomuendesha sife. Baba yeyote ambaye Mungu nyuma yake kuna watu wanaowategemea, wanaomtegemea, kuna watu waliomzunguka, kuna watu wanaotegemea anachokipata. Hehe, kuna nafsi nyuma zinahitajika kusoma, zinahitajika kusogea, lakini yuko gerezani. Baba, ninamtengenezea kisa ambacho kitamsababisha atoke gerezani ili awaondoe ndugu zake ambao wapo kwenye ukame na njaa. Ninatengeneza kisa cha kiroho ambacho hakuna mwanadamu anayeweza kukupingana nacho wala kushindana nacho katika ulimwengu wa roho. Baba, wakainuke, wakainuke watakaomkumbuka, wakainuke watakaomkumbuka. Bazirai, wakainuke watakaokumbuka watoto wake, wakainuke, wakainuke, wakainuke wote wanaotakiwa kuinuka, wote wanaotakiwa kuinuka. Nifungulie Zaburi 126 mstari wa 5. Aya, bada da. Namalizia. Nisomee.
Zaburi 126:5. Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha.
Arada. Biblia inaniambia tupande, tupande, tupande. Haijalishi unapanda kwa namna gani, panda. Kuna kupanda unapigwa mawe, kuna kupandwa unasemwa vibaya, kuna kupandwa unachukia, unatenda mema lakini watu hawayaoni mema. Jua kwamba wewe sio swala la kuangalia nini unachokipata, unatakiwa kufocus na kupanda. Wanaweza wakasema lini utapata majibu, lini yataweza kuwa majibu. Panda usichoke, panda usichoke. Kuna wakati wa furaha ambao unakuja.
Kuna wakati wa furaha ambao unakuja, usichoke. Adui anachoshindana, tufike muda tukate tamaa, tuseme tumefanya nini? Tumechoka, alafu tusije kuvuna kwa furaha. Machozi yako mtoto wa Mungu ambaye unanisikia na ndani yako machozi yanatoka, nataka nikuambie Mungu anayaona hayo machozi. Kuna kipindi hautalia machozi ya uchungu, kuna kipindi machozi ya furaha yatakuwa yanatoka kwako. Yanatoka kwa sababu gani? Ukiangalia kule Mungu alipokutoa na Mungu alipokuweka, unasema kama sio yeye, kama sio mkono wake, kama sio njia zake, nisingekuwepo mahali hapa. Unalia kwa sababu ndani yako kuna furaha inamiminika. Baba, anayeweza kuyafuta haya machozi sio mwanadamu, ni wewe peke yako. Anayeweza kuyafuta haya machozi sio mama yake, ni wewe peke yako. Anayeweza kufuta haya machozi sio bosi wake, ni wewe peke yako. Anayeweza kufuta haya machozi sio kazi yake, Baba, ni wewe peke yako. Wote waliolia, wote waliopanda, wote Mungu waliopanda katika machozi, waliopanda katika kilio, ninaachilia furaha ndani yao sasa hivi. Ninaliachilia neno la furaha ndani yao wanapotoka katika ibada hii. Katika ibada hii, kama ambavyo ulimwambia Joshua, kama nilivyotembea na Musa ndivyo nitakavyotembea na wewe Joshua. Kama nilivyotenda kwa Musa ndivyo nitakavyotenda kwako wewe. Hautapungukiwa na chochote, kwa sababu the same power iliyokuwepo kwa Musa ndio itaenda na wewe. Baba, wote ambao Mungu wanaona na kuhadisiwa tu, wanasikia tu Mungu ulitenda hiki kwetu, na machozi yanamiminika. Baba, ninaachilia favor, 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 favor kwa watoto wako. Vilivyopandwa kwao ninaviamrisha vianze kuchipua sasa hivi. Vilivyopandwa kwao ninaviamrisha vianze kuchipua sasa hivi. Kando kando ya mema yaliyopandwa mazuri, kando kando ya huo mti, huo mto ilipopandwa hiyo miti, ninaamrisha yeyote ambaye yalipandwa mema kwao, Baba, ibada hii vikachipue ndani yao, sio kwa kuhadisiwa. Ninaliachilia neno kama Daudi alivyoliachilia kwenye madhabahu, vianze kuchipua. Ninatamka kuanza kutafutwa hawa watu. Hey, nazungumzia kazi kuwatafuta wao, kazi ziwatafute wao. Mungu, kuna wengine wao ndo wamepanda na muda unazidi kwenda waone matokeo, kama ambavyo Yusufu alipanda kwa yule mnyoshaji. Hey. Hey. Hakuvuna mtoto wake, alivuna yeye kwanza. Baba, ninazungumzia wote ambao wamepanda na wapo katika hii ibada, wamepanda na wapo katika hii ibada, hizo tenda zikawatafute. Watu wakawatafute. Ninaliachilia neno lenye mamlaka la kuwatafuta hawa watu, la kuwatafuta hawa watu. Kama ni magereza, magereza yenyewe yaachie hawa watu. Kama ni kifungo, vifungo viwaachie hawa watu. Kwa sababu Baba umekusudia. Kwa sababu Baba umekusudia. Yeyote ambaye Mungu Yuko mahali hapa mchana wa leo. Roho Mtakatifu, uthibitishe hili neno ndani yao. Uthibitishe hili neno ndani yao. Yeyote ambaye amedhulumiwa au kumefanyika dhuluma na ananisikia, ninaisemesha hiyo mahakama ikatoe haki kwa huyu mama, kwa huyu dada, kwenye hii familia. Ninaisemesha haki ikamtafute. Yupo ambaye analia kwa sababu ya madeni. Baba, njia ikafunguke aweze kulipa haya madeni. Kila gereza ambalo linamshikilia huyu malaika usiku wa leo akatingisha ili gereza, kilichokuwa kiwezi kuachiwa kikaachiwe katika ulimwengu wa roho. Baba, asante kwa sababu ndivyo itakavyokuwa na ndivyo itakavyothibitika. Ndivyo itakavyothibitika. Leo Mungu kuna machozi anayafuta. Mungu atayafuta machozi na hasara,
Hasara
hapo mwaka itakoma,
hapana usiku.
hapana.
Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku.
Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Mungu atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Baba, Baba atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku. Mungu
Kuna mtu wa uchungu ndani yako unaondoka, hiyo hasira inaondoka.
atayafuta machozi na hasara, hapo miaka itakoma, hapana usiku.
Ninaisemesha iachie. Yes. Yes, ziachie.
Mungu
Unapopita wimbo ndani yako,
atayafuta
Uwe mwingine.
Haitakoma hapana usiku.
Baba, asante kwa sababu kila aliyedhulumiwa, kila aliyetendewa jambo ambalo Mungu limekuwa likimuumiza ndani yake, kila ambaye amekuwa na kilio ambacho hakijawahi kukatika wala kukauka, umemleta makusudi kwenye ibada. Baba, ninakausha hayo machozi ndani yake. Ninakausha huo upweke ndani yake. Ninakausha huo uchungu ndani yake. Kila alilolipitia ambalo linaleta machozi ndani yake, kila mateso aliyofanyiwa ambayo yanamsababishia asisogee, mwisho wa haya machozi, mwisho wa haya mateso, Baba, ninafungua mlango wa breakthrough ndani yake. Ninaachilia kilio cha furaha ndani yake. Kilio cha furaha ndani yake. Machozi ya shida na uchungu ukauke sasa hivi. Ukauke sasa hivi. Baba, machozi ya furaha yaanze kumiminika ndani yake. Machozi ya furaha. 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 Akikumbuka alikotoka auone wema wa Bwana. Akikumbuka aliyofanyiwa bado auone wema wa Bwana. Akikumbuka kule ambapo Mungu umemtoa bado auone wema wa Bwana. Ninayaruhusu hayo machozi ya furaha ndani yake yamiminike. Kusiwe na uchungu tena. Kusiwe na uchungu tena. Huo uchungu utoke. Uchungu uliosababishwa na mume wake uachie. Uchungu uliosababishwa na mke wake uachie. Uchungu uliosababishwa na maisha uachiwe. Uchungu uliosababishwa na madeni uachie. Uchungu uliosababishwa na ndugu uachie. Uchungu uliosababishwa na watoto uachie. Nasemesha. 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 Huo uchungu utoke. Ninakiona kama kijiko kinakuangua sahani na unatoka hivi. Huo uchungu uachie, utoke humo ndani. Furaha ikapandwe. Furaha ikapandwe. Furaha ikapandwe. Furaha ikapandwe.